Ukweli ni kwamba Mkristo wa kweli atapitia shida na matatizo. Ndivyo Biblia imeweka, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ndio, ndio. Ndio.
Maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Sasa leo watu wanaonekana kwamba wanaopata dhiki ni wa shetani. Si kweli. Unaona?
Ndio.
Na ndio maana kuna majaribu. Tumesamehewa dhambi ila hatujasamehewa majaribu.
Ndio, ndio.
Lakini leo watu wanataka kuonekana kwamba ukiwa na majaribu basi wewe ni wa shetani, una mizimu ya ukoo, umeibiwa nyota la jirani yako au shangazi yako sio amepeleka wapi nyota. Na mnisikilizaje niwaambie ukweli, mafundisho ya nyota sio ya Kristo. Hayo ni mafundisho ya kichawi.
Okay.
Unaona? Ni mafundisho ya kichawi yamekatazwa kule kwenye nafikiri ni Kumbukumbu 18 pale. Anaeleza wazi, anakataa mambo hayo. Lakini leo mafundisho hayo yameingizwa kwa asili.
Okay.
Mpaka sasa hivi ukiangalia wahubiri kwenye nyota, eti kwa sababu wanajaza watu, unakuta mtu anafundisha nyota. Mtumishi wa Mungu Davista, naona kwa nini utembelee hama? Utakuwa umeibiwa nyota wewe.
Okay, okay.
Unaona? Nyota yako itakuwa chafu sana. Unasomewa na maandiko ya mamajusi yale. Nyinyi wachawi nyinyi. Ole wenu. Unaona? Mnawadanganya watu, mnawaibia matapeli wakubwa. Nani amewambia mfundishe mambo ya nyota? Nyota inahusiana nini na kanisa? Unaona? Unawadanganya mambo ya nyota, sijui mizimu ya ukoo. Alafu sasa wako hivi. Unajua mtu yeyote anayetaka kukuibia anachokifanya.
Ndio, ndio, ndio.
Mtumishi wa Mungu Davista, nikitaka nikuibie kisomi kwa kutumia Biblia.
Ndio. Ndio.
Ukija kwangu ukanieleza, nitakwambia wewe cha kufanya,